What's up guys? Mambo vipi wapenzi wa bunge? Karibuni kwenye The Original East Media. Na basi mpenzi mbunge, kama ndo mara yako ya kwanza kuwa hapa kwenye channel yetu pendwa, na kuomba ama na kusi usubscribe na usahau kuweka on notification yako ili usipitwe na chochote kile punde tu kinapotufikia sisi hapa kwetu mezani. So guys, kwa wale wenye amnijui kwa majina, mimi ni Kawe na karibuni sana. So guys, hebu tujikumbushe kidogo, siku chache kadhaa hivi Tanasha Donna Oketch, mrembo wetu kutoka nchini Kenya. I mean mama yake Nasib Junior, aha, ex wake Diamond Platnumz. So alikuwa exposed kwa Edgar Obare. Ehe, na wenye amjui Edgar is the most famous, I think, blogger in Kenya. Tanasha alikuwa exposed there some weeks ago kwamba the surgery she did, actually she didn't do the surgery in Nigeria like she claimed. Manake Tanasha wakati fans wake walipomuuliza amefanya surgery wapi, alisema kwamba amefanya Nigeria. And honestly speaking, talking of fans, yani ukiamua kumsupport Tanasha, actually you're just setting yourself up for embarrassment. Unaelewa? Yani unaji set up ukuwe unadhalilishwa ama unaibika all the time, because being Tanasha's fan comes with a lot of embarrassment, I would say. Manake, yani Tanasha can tell lies. Tanasha, she's going to tell you as wewe kama hard die fan wake, atakwambia uongo, yani atakudanganya and the girl can lie. Ooh, hey, she's arrogant and can tell lies non-stop. So wakati watu wake walimuuliza, Tanasha alisema kwamba amefanya surgery yake Nigeria. So we all knew kwamba Tanasha amefanya Nigeria. And I will tell you why we kind of believed amefanya Nigeria. So Tanasha alipotea kidogo kwa social media, akakuwa ajiposte. And afterwards, so that means that period is when she was doing the surgery. And afterwards, sasa venye alikaa ni kama amepona, venye amekuwa sawa, vap Tanasha akaanza kupost na yuko wapi? Yuko Nigeria na kina Omah Lay. So we kind of believed it's true. Manake huo wakati alianza kutuonyesha body, ndio huo wakati, the same period wakati alianza, alikuwa Nigeria hivyo. Nakwambia mwanadada amejisifia kwanza, anaambia watu mnafaa muinvest on your body. Invest nini, not on your body, invest on yourself. So we all kind of thought Tanasha alipeana cash ya kisawasawa. Ili I mean, ili atengeneze mwili. Hey? So that was the first expose. Expose hiyo ilikuwa tu wamemsema kwamba Tanasha anadanganya, Hakufanya operation nje kama like she was claiming the operation alifanya Kenya. So huo ulikuwa ni uongo wa kwanza. Sasa uongo wa pili amekuwa exposed today, bado kwa Edgar, huko kwa Edgar Obare amekuwa exposed leo. So I'm not so sure. Okay, because Edgar alipost hiyo story ya kwamba Tanasha anadanganya hakufanya operation nje like she claimed, na akatag hiyo hospitali yenye ama huko kwenye Tanasha alifanyiwa body hiyo, alifanyiwa hii body yake mpya. So huyu mwanadada pia anajulikana, she's also famous in Kenya, Rispa kwa jina lake. Akajitokeza akamtumia Edgar message kwamba Tanasha alimapproach, actually alimtumia lakini hawa ma celebrity yani you know, yani mimi I would never come to an idea that nikichat na mtu naanza kufanya screenshot ndo niweke for the future. So Rispa alikuwa ako na receipt kwamba Tanasha alimuapproach akamwambia Akamwambia, akamuomba kama ana contact za kwenye yeye mwenyewe pia alifanya operation and stuff. And because these people were looking for influencers wenye wanaweza wa promote kwa advert. So Rispan akakubali kumpa contacts za kwenye alifanyiwa nini nini. Tanasha mwenzenu akafurahi, eh? Akaenda akafanyiwa operation, akwambia mwanadada akapewa hiyo body yake mpya alionayo. The funniest thing, Rispa anasema hata baada ya Tanasha kufanyiwa all that, hakumwandikia wala hakumpigia simu kumwambia asante. So the agreement was Tanasha akifanyiwa hii operation, hahitaji kulipa. All she has to do is post and tag these people. Hey, let me tell you something. Unaambiwa Tanasha hata kuenda unajua ukifanyia operation unafaa uende maybe 3 times. Sijui Kenya wanafanya how much, but I think here in Europe unaenda like 3 times or 2 times, 3 times. Halafu unakuwa kama ni ya matiti unakuwa unaenda baadaye baadaye pia for check up. Tanasha unaambiwa kuenda hizi check up zote. I think alienda tu once, hakurudi tena. Eh? Hey. Unafikiria aliwatag? Hakuwatag, alianza tu kupose na body yake mpya. Alafu this most shameful thing, ukiangalia picha za Tanasha, yani flat screen yenye alikuwa nayo hapo, nakwambia ila ya Tanasha I think ilikuwa better kuliko ya Aaliyah. Flat screen. Bad news. Yani alikuwa na flat screen nyingine hapo, mambo bad. Kwambia Tanasha sasa ameanza kupozi na body yake hiyo mpya, na kupozi kwenyewe ndio huko matata. Yani Tanasha, the problem with her, Mark my words. Tulishawaambia tatizo la Tanasha ni bangi. Na unaambiwa siku hizi ame upgrade, sio bangi peke yake. She's doing the toughest thing too. So I'm even kind of scared that at the end of the day maybe itafika mahali ashindwe hata kumlea mtoto. Because mnakumbuka tukisema Tanasha anavuta bangi sana, nyinyi mkakataa. So niambieni, mtu ambaye yuko sawa kwa akili yake atakubali vipi to this kind of a deal alafu arudi akatae? You know these things will always come out. Hizi vitu lazima zitokee, lazima zifichuke. They will never stay a secret. So Tanasha ye lazima ikuwe alikuwa anajua kwamba hii kitu itakuja kutokea, hii kitu itakuja kujulikana. So why did she refuse to tag these people? It's very simple. Kila mtu alikuwa anajua mwili wa Tanasha. I mean, kila mtu alikuwa anajua Tanasha, her body. Flat screen, miguu kama ya kidumedume vile, because she was a tom girl. So kwa nini hakuwatag? Kila mtu anajua kama amefanya operation. So she wanted to claim I'm a big girl, I'm a boss, nilifanya surgery Nigeria kwenye ma Hollywood Nollywood stars wenye ni rich kwenye wanafanya, sikufanyiwa surgery yangu by unknown people Kenya. Very bad, very bad. Yani ameenda ameboostiwa mwili na amekataa kulipa na amekataa kuwatag like agreed. Alafu naambia mwenye hiyo clinic ni lawyer. Sasa lawyer mwenyewe alisema, yeah, she's not interested anymore on Tanasha tagging them. All she's interested is Tanasha paying them. Let me remind you, Tanasha is very broke. Tanasha has always been broke. So that means Tanasha cannot pay this surgery. So, akipelekwa kotini, what is going to happen? Jamani, dada watu asije akaenda jela. Yani, I'm not laughing at her, but things could go bad for her. Trust me. Things could go very bad for her. Another problem about Tanasha, eh? Anapenda kuonyeshana she's a boss girl, eh? A boss lady. Wakati she's so broke than you can all imagine, eh? Utamuona kama bila kusahau, Tanasha amekuwa na kesi nyingi sana za kufanyiwa service na kukataa kulipa. Like anabebwa na taxi, amekataa kulipa. Na sababu anakuanga broke, anaanza kudanganya mtu, okay, nitakulipa mwisho wa mwezi. Uko unanibeba, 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 ndio zikue zimekusanyika, zimekuwa pesa nyingi, alafu I'll pay you at the end of the month. And of course people agree to such agreement, manake yeye ni famous person. But right now I think hakuna mtu anaweza kubali kumbeba tena Kenya, sababu hiyo ilishatokea, anajulikana kwamba alipi. Unakuta Tanasha sijui amelipwa na amefanyiwa makeup na watu wa makeup, ameshindwa kuwalipa. Jamani.
Hey, no wonder hata yule meneja wake alikataa, alikosana na yeye. Itakuwa ni sababu ya mambo kama hayo ya aibu aibu. Another problem ya Tanasha, dada ni mvivu. Hmm? Unaelewa? She's broke, mvivu. Hmm? Na sasa kama uko broke na uko mvivu, hey, sasa su brokenness ndio utazidi kukomaa. Yani I'm telling you, eh? Wait, jamani simcheki, ila the girl should just change. Maanake asipo change she's landing somewhere very bad. Sijui kwa nini hakusoma from Wema Sepetu. It was the same thing. Wema alipelekwa kukatwa utumbo na watu wenye walimsponsor. It was only the only agreement was akirudi akiwa na watag. Wema aligoma kuwatag, eh? But I don't think if the lady ni lawyer mwenye in this case ya hiyo clinic, kama hakufanya agreement ya kwamba lazima ikuwe kwa huo mkataba kuna mambo mengine ambayo asipoyatimiza ataingia kwa matatizo. And I assume we are yet to hear the disaster. I'm so curious and waiting. So Tanasha, jamani, mwambieni apunguze bangi. Apunguze bangi na madawa. Maanake siku hizi nasikia ame upgrade, ameenda kwa hiyo kali sasa. Sio bangi peke yake. Mwambieni apunguze jamani. Otherwise she's going to lose it all. Eh? Mkiambiwa Tanasha is broke mnaanza kutukana watu. So tell me, who does such things if you're well up? Like unafanywa. Alafu so, no, not only that, wakati hii story imetokea, kuna wengine naona wameanza kutuma receipt, wanasema kwamba Tanasha is not only au watu, wait a minute. So watu wakaanza kuleta receipt kwanza, kwamba Tanasha is not only that, hata wakati aliacha kila kitu, akaacha kazi, wakati alimjua Diamond, akaacha kazi, akaacha kila kitu Kenya. When she went to Tanzania alikuwa hana chochote, not even clothes to wear. I don't even know what she expected. Ali expect nini? So hakuwa na chochote. So akaanza kuapproach watu wa manguo. So kuna huyu mdada anasema Tanasha wakamwambia, wakampea nguo, wakamwambia okay then ukue unavaa unatutag. Hey, unafikiria Tanasha aliwatag? Alianza tu kuvaa na akaanza kutag kina Fashion Nova. Just imagine. Amevaa vitu vya Kariakoo anaanza kutag Fashion Nova. Who does that? The lady is crazy. So but another thing that leaves me confused, honestly speaking, nishawahi date mtu mzima, I mean mzee. Nishawahi date kijana. Na me, trust me, even hata nikuwe na date kijana, kama kijana haezi nisaidia, yani haezi ninunulia vitu kama sasa nimeenda kuketi kwake sina nguo, haezi ninunulia nguo. He, yani nibebe papucha yangu all the way from Kenya to Tanzania nikuletee na huwezi ninunulia hata nguo za kuvaa. So if Tanasha didn't have money, kwani Diamond hakumnunulia nguo za kuvaa yawa? Ameenda kujipea madeni. Ah bwana, me I don't do that bullshit. Nimekuletea papucha, then take care of the papucha and take care of the mazingira. If you can't do that, kwa heri, you are a boy child. Kiafrika tunafunzwa wanaume they take care of us, eh? Let that sink. I'm not saying that I don't take care of myself. I do take care of myself. But kama nimeacha kila kitu standing for a man, then this man should be able to cater for me. Hey. So this is wonders, and wonders will never cease. This Tanasha, Punguza bangi mama. Otherwise you are going to be a bad mother for your child. That's it. Punguza bangi. Na hayo madawa ya kulevya yenye umeanza, wacha. Wacha. Na uangalie venye utalipa pesa za wenyewe. Maanake nasikia wenyewe wamesema hawataki watag tena, wanataka pesa zao. I wonder where is Tanasha going to get that money. Mtu ambaye anashindwa kulipa 300 ya taxi atatoa hiyo pesa yote wapi? Hey, si problem. Ai. Ah.
Lakini sisi wanawake sometimes tunapenda kujiingiza kwa mashida. Tanasha was okay in her body, eh? Akiwa tomboy venye alikuwa na yale mabagibagi yake alikuwa yuko sawa, akivaa yale mabagibagi alikuwa na feature flat screen yake, so sijui which kind of devil entered her, eh? Akaenda kujiweka madeni ya aina hii. Anyway, all in all, flat screen ya Tanasha ilikuwa better than ya Aaliyah. Ilikuwa iko more boosted than ya Aaliyah. Wabunge, wapenzi wa bunge, hayo ni maoni yangu. Pia wewe unaruhusiwa kutoa maoni yako kwenye comment section, na kama ndo mara yako ya kwanza kuwa hapa, usisahau kusubscribe na kuweka on notification yako ili usipitwe na chochote kile punde tu kinapotufikia sisi hapa kwetu mezani. And don't forget to like na hata kushare. Tukutaneni wakati mwingine. Mimi na sign out, kwaherini.